Wife and the leadership and the congregation of this church for this wonderful job. Pongezi, pongezi. Bishop aliniambia kutakuwa na sherehe tarehe 12 mwezi wa 9 ambaye ni ya kuelevate this church into a cathedral, to ordain the bishop na kuja kucommission mambo ya board. Na nikasema kwa sababu sitakuweko, nikamuomba bishop nifike leo nikuja tuombe pamoja, na kwa sababu itakuwa sherehe kubwa na ningetaka kufika siku hiyo, lakini nitakuwa safarini Amerikani. Nikasema nitafika leo ndio hata mimi nisaidie kidogo kutayarisha chakula ya wageni siku hiyo. Na hata bishop anajua sherehe ya wageni ni chakula, na mtu yoyote anakujanga kwangu anajua hii mambo ya wageni kulishwa vizuri ni mambo ya maana. Kwa hivyo mimi sitaki niaibike nikiwa ng'ambo, ati wageni wamekuja hapa wanang'edhi hapa alafu wanaenda. Kwa hivyo nimekuja ndio nilete pesa kidogo ya chakula, si ndio? Na hao watu yote wamenifuata. Sasa hata nyinyi mtasaidia. Si wamejilete, wamesikia ninakuja wakakuja. Kwa hivyo hapa tutatoa pesa ndio siku hiyo wageni wetu watunzwe vizuri, kwa sababu hao ni wageni wetu. Mimi nataka niseme asanti. Nimeona watu hapa wanaongea, wale wanataka viti. Unajua hii watu wanataka hii viti, hawajui madhara. Saa ile Solo amesimama hapa, makofi imepigwa pa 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 by the people. Wale wale wamepigia Solo. Saa ile Tropical wamesimama, wamepiga. Saa ile Keige amesimama, wamepiga. Saa ile Wanjira anasema waangalie msichana, wamepiga. Saa ile Domi amesema waangalie kijana amevaa mzuri, wamepiga. The same people wanaahidi 8 people the same seat. Unajua hii mwaka inakuja inaitwa mwaka ya fisi, mwaka wa hiti. Wanasiasa wakidanganya wananchi, ile kazi watawafanyia, nao wananchi wakiwadanganya hao watawapatia kura. Inakuwaga ni mwaka ya udanganyifu, lakini pale mwisho, hao watu ya Mathira, they always make the right decision. Nimesema hapa Mathira, Nyeri, Mlimani, chama ni ya DCP, si ndio? Iko chama ingine? Tutakuwa na free and fair nomination. Nyinyi mtoe mtu moja mnipatie, sio kazi ingine mimi nitafanya, si mnanijua. Lakini mimi nataka kufungulia nyinyi, mtafute ile kiongozi mnapenda. Mimi najua, unajua ile aibu yote iko hapa Mathira na Nyeri, makosa ni yangu. Mimi nilichukua kijana simujui, nikamulete. Wazee wananiuliza, unajua hii kijana mzuri? Nasema ndio. Watu wananiambia, unajua yeye? Nasema ndio. Umeona ile aibu tumekuja kupata. Nikashika senator, simjui vizuri, umeona ile hasara tumepata. So for now nafungulia nyinyi. Eh? Mtakuwe bora tu, bora ni wa nyumba yangu ya DCP. Provided ile mtu mnaniletea ni wa nyumba yangu ya DCP, kazi hiyo ingine mimi nitafanya. Na DCP ikimaliza nomination, uchaguzi umekwisha, si ndio? So mimi nawachia nyinyi muendelee, mkula kule hii watu, mkula kule hawa, mkula kule hawa. Mimi namjua nete muoi muno. Si umeona wote the same group wanapigia kila mtu makofi, wanakuwaga namna hiyo. So, ndio niseme tu jambo mambo mawili, two things. Mimi nimekuwa Wamunyoro for the last 56 days nikisikiza maoni ya Wakenya, pahali Kenya inaenda na vile wanataka Kenya ikae na vile tunapanga uchaguzi ujao na vile tutaunda serikali ya sita. Nimesikia maoni na kesho ndio nitasikiza maoni ya mwisho. Nitakuwa na watu kutoka Mount Kenya North huko Isiolo, Marsabit. Hiyo ndio inaitwa Mlima North, Mlima Kaskazini. Nisikize maoni yao asubuhi mapema. Nikimaliza nisikize majenzi. Majenzi watajaa huko kwangu, kuja waniambie. Saa 9 nitakuwa na press conference, ndio nitangazie Wakenya yale maoni yote nimepewa and the way forward as directed by the people of Kenya. Ndio kutoka hapo nikimbie Nairobi nifanye 1 2. Siku ya Jumatano nishike bibi yangu mkono niingie ndege niende Amerikani kuzurura huko. Niende nikazurure huko, si ndio? Kakae kae na wazungu na Waafrika, nikae huko na nitakaa kwa muda. Kwa hivyo mchunge nyumbani. I'll stay for a while. Na iko sababu. Iko mambo mimi napanga panga. Haiwezi pangiwa hapa. Irenda weruta rĩngĩ. Neguo. Weruta rĩkĩ? Weruta rĩkĩ? Nikiwa hapa iko influence mingi. Kaguchi aniambia hii, Methu nasema hii, huyu huyu ananivuruta huko nini. Nataka to make some decisions without undue influence kwa ile watu ninatembea na hawa, so that I make the right decision. So naenda huko nikae na nitakaa, mchunge nyumbani, lakini kukiumana mnipigie simu nirudi, lakini nitakaa, mchunge boma. Mtachunga boma? Mtachunga boma? Chunge boma vizuri. Ya pili niseme huyu William Ruto tunataka kumtoa, na tumepanga na imekamilika, na mwenyewe anajua. Ameshauriwa na watafiti ya kwamba mambo yake yameharibika, amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambayo imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine tutamshinda round 1. So ameambiwa ajaribu agawanye mlima ndio tuende runoff, ndio tukienda runoff ahonge wale watashindwa, awalete pande yake. Kwa hivyo ndio aende round 1, the mountain must be one, na lazima mlima iweke kura yote kwa kikapu moja. Na minister anaitwa Ruku anawaambia wagawe Mount Kenya West East waitoe kwa mlima. Hapa Mount Kenya West ametengeneza tuchama tu wheelbarrow ya kudanganya watu, ndio agawe kura hii ya Mount Kenya West na wale wagawe. So nimekuwa nikitembea, jana nilikuwa Embu na iko sawa. Wazee wa Embu wamekataa, wamesema wameitwa na Kindiki, wameambiwa wazee tusaidie kugawa mlima. Wazee wanasema tangu zamani kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja, ni kuleta jamii pamoja, na wazee hawezi kubali kugawa mlima. Hapa Mount Kenya West hizo vyama zimeletwa ambaye ni za Ruto, anajificha, watu wanaelewa na wenyewe wananiambia haitawezekana. In fact, we are doing very well. Ruto akijaribu kugawa mlima, sisi napanua mlima. Tumeleta sasa Lower Eastern, Wakamba, Wataita, Wataveta mpaka Mombasa. Imekuwa Mount Kenya South, imekuja kuungana na mlima. Kesho niko na watu kutoka Isiolo, Marsabit, tusukume hiyo ni Mount Kenya North. Sasa hii mlima imekuwa kubwa sana, na kwa hivyo tutafaulu, msikuwe na wasiwasi hata kidogo, hata kidogo, msikuwe na wasiwasi. Finally, nimeona Ruto amekuwa ameita gazeti ya Nation, iko headline leo, Analia ati Uhuru Kenyatta amekataa kufanya handshake na yeye. Analia sana. Na Uhuru Kenyatta is right. And I want to commend my elder brother President Uhuru Kenyatta. Wewe ukifanya handshake na William Ruto, you will be an accomplice to the crimes he has committed in Kenya. Ile wizi yote ya mali ya umma, by agreeing to handshake him and work with him, you will be an accomplice. Na kwa hivyo umefanya mzuri kukataa. Tena huyu ako na damu ya Gen Z kwa mkono yake. Ukikubali handshake na yeye, hiyo damu kwa mkono yake ya Gen Z itakuja kwako Rais Uhuru Kenyatta. Number 2, wewe William Ruto unatafuta Uhuru kwa nyumba yake Ichaweri, unaenda Caledonia, lakini saa ile unajifanya unamtafuta, umetuma Faruku na Sudi na watu ya ODM kutukana Uhuru Kenyatta. You pretend to be looking for him, but you are sending people to abuse him. Tangu uunde serikali umehangaisha Uhuru. Allowances ya staff yake na askari umekataa kumlipa. President's Retirement Benefits bill inasema abadilishiwe magari after every 4 years. Ulipatia Uhuru Kenyatta magari mzee, ina shida ikikwama kwa barabara. Umesema asipewe magari. Security ya watoto wake na yake ulipunguza. Ulipunguza mpaka ya Mama Ngina Kenyatta. Ulikuwa umemtumia KRA inamuhangaisha biashara zake. So you are pretending that you want Uhuru Kenyatta to help you to destabilize government. At the same time you are persecuting President Uhuru Kenyatta. So tumemwambia President Uhuru Kenyatta, kaa ngumu. Leo nimetuma wazee asubuhi, respected elders, nimwambia tafuta Uhuru Kenyatta kwa sababu labda nitaondoka na sitapata nafasi ya kumuona. Mwambie wazee, mwambie usifanye handshake na huyu Ruto kwa sababu unaweza pata shida. Raila Odinga alifanya handshake na Moi, hakupata shida. Raila Odinga akafanya handshake na Kibaki, hakupata shida. Raila Odinga akafanya handshake na Uhuru, hakupata shida. Amekuja amefanya handshake na Ruto, baada ya mwaka moja amekufa. Sasa Uhuru Kenyatta, wewe ni mtoto wetu, tunakuhitaji. Na huyu Raila tumejaribu kuuliza aliuawa na nini, hatupewi sababu. There are things that needs to be investigated. Ruto alikuwa amesema ataretire permanently in Bondo and he is retired permanently. Sisi hatutaki mtoto wetu Uhuru Kenyatta apate shida, tunataka aketi vile yako, na Wakenya hawataki hiyo maneno. Ndio uliona wiki 2 iliyopita Ruto alikuwa amepanga Vision 2060 ataje Uhuru bila kumuuliza, na mimi nikaona atapaka Uhuru matope, ndio nikatangaza mapema, akawacha hiyo maneno. Hakuwa ameuliza Uhuru Kenyatta, alitaka kuweka jina yake kwa Vision 2060 ampake matope. Na kwa sababu mimi nimekuwa mlinzi ya Uhuru Kenyatta na mtetezi wake wa hali ya juu, nikaona huyu akitaja Uhuru wetu atampaka matope. Nikatangaza mapema, akaondoa jina yake. Hata ile 2060 akabadilisha jina akaita Beyond 2030, but it is still the same thing. So mimi nasema wewe William Ruto, hapana lia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not the cause of your problems. Wewe mwenyewe you destabilized your own government. You are the first president in the world to destabilize his own government. Mimi nilijaribu kukusaidia. I sat you down for 4 hours. I tried to advise you that the way you are going, you are undermining your own government and you are destabilizing your own administration. You could not listen to me. You are very arrogant. You said you have a lot of money, you have power, you have everything. I told you you are wrong. I tried to tell you. Nikakwambia hii ODM, they are giving you a rope long enough to hang yourself.
They said they'll assist you to destabilize your own administration. Today, they are holding you hostage. They are blackmailing you, demanding running mate, demanding this, demanding that. I warned you, I told you. And when I tried to talk to Ruto, he could not listen. Nikatafuta Felix Koskei, head of public service. Nikamuuliza, why is the president destroying his own government? Why is he on a mission to destabilize his own government? Nikamwambia kwenda umuongeleshe kama mtu ya nyumbani and the head of public service. Akaenda akamuongelesha. Ruto akanitafuta akanitukana. Why are you sending Felix to me? Huyo ni nani kwangu? Nikawachana na hiyo maneno. Nikatafuta wajumbe wa Kalenjin wale wamekomaa wakiongozwa by the late Cheptumo, the senator for Baringo. Karibu 16 leaders from the Kalenjin community. Kaambia hii mtoto wenu amepotea na ataharibu hii serikali. He is destabilizing his own government. What he is doing, there will be no government here. Atapata shida na atakuja kufukuzwa na Wakenya. Wakaenda wakamuongelesha, akawatukana, akawafukuza, akaniita, akanisomea, kwa nini unatuma wajumbe kwangu? I never gave up. I looked for the Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji. I asked him, Director, why are you not guiding the president properly? From what I can see, he is going to destabilize his own government. He is destabilizing the presidency. He is making so many mistakes, and members of the public are up in arms. Please, Bwana Director, why don't you sit and tell the president? I know it is your job to make sure nobody destabilizes the government and advise the president accordingly. But you are in a very unique position. The president himself is destabilizing his own government. Go and sit him down and talk to him. Haji akaniambia, our work is purely advisory. We have advised him, but what he does with the advice, there is nothing we can do. Akaenda. Nikatafuta mabishops ya Wakalenjin. I never gave up. I really tried to save this man from himself. I sat the bishops down. I said, Baba Askofu, huyu mtoto wenu anataka kuharibu serikali ile mwenyewe anaongoza, na hii serikali tulipata na shida. Please go and sit him down. Tell him A, B, C, D. The bishops went and saw him. They came back to me crying. He really abused them and told them off and told them they have no capacity to advise him as president. Wakasema hii mtoto wetu has gone mad. He is so arrogant. He has even chased us away. So William Ruto, please don't blame President Uhuru Kenyatta for what you are going through. I advised you, it has come to pass. Kenyans have abandoned you, there is nothing you can do. Nchi umewachilia vijana watoto, wamejaza goons in the republic. You cannot tell the difference between the police and goons. Umechukua kijana mdogo mtukutu, umempatia docket ya interior, ako na 104 gangs, ndio anawapatia pesa kuumiza Wakenya. Akiulizwa juzi, anakuwa very arrogant, anasema nyinyi mkisikia goons wako pahali, don't go there. Can you imagine? Instead of police dealing with those goons, this minister ya Ruto anasema wewe ukisikia iko goons pahali uende upigwe, shauri yako. Because he is the owner of the goons. He has 104 criminal gangs that he is funding to terrorize Kenyans. And that is why he is arrogantly telling the people of Kenya that police will not deal with goons. The government will not deal with goons. It is your job to find out where the goons are and keep away from goons. So akijaza goons everywhere, tutaenda wapi? Unless tuende Tanzania ama Uganda. What kind of advice is that from Minister of Security? Instead of police dealing with goons, at you are telling Kenyans, if they hear they are goons and police confirm they are goons, you keep away. If the police confirm they are goons, why can't they deal with the goons? So William Ruto, please, wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you. Don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you are very smart. You said you had too much money.
You are, nobody could advise you. Today you are crying, asking Uhuru Kenyatta to help you. We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tudili na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia tutakosana na yeye, na hatutaki tukosane na yeye kwa sababu ametuhangaisha. But I want to commend President Uhuru Kenyatta. He is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds, with mismanagement of state resources. Uhuru Kenyatta must remain clean and be allowed to enjoy his retirement without Ruto bothering him. Na tumeambia watu ya Uhuru akienda Ichaweri tena asifunguliwe, afungiwe. Akienda kwa Uhuru nyumbani afungiwe. Sasa anakuja kusumbua kiongozi wetu. Finally, nataka kuuliza William Ruto, please accept the reality. Things are thick for you, especially here in the mountain. Intimidating leaders will not help you. Just before the Ol Kalou by-election, he summoned Governor Kiarie Badilisha and threatened him that he'll prefer trumped up charges against him if he does not support the UDA candidate in Ol Kalou. Governor Badilisha akamwambia yeye hajafanya makosa yoyote, na akamwambia truthfully it is difficult kusupport mtu ya UDA. Na Badilisha akamwambia ataanguka. Akamtisha sana, akamwambia wewe utajua mimi ni rais, nitakutumia DCI, nitakutumia EACC, utaona. Baadaye Badilisha akakuja DCP. Rais akampigia simu akamwambia vile umeenda DCP utajua mimi ni rais wa Kenya, nitakuhangaisha na nitakufunga. As we speak, rais ameambia DCI, EACC watafutie huyu governor makosa yoyote, hata kama hajafanya chochote, wahakikishe ameenda kotini na amelala kwa cell, atawachiliwa huko mbele. So mimi nataka kumuuliza rais, hata ukishika Badilisha umpeleke kotini, nothing will change in Nyandarua. Nothing will change in Nyandarua. Please stop using the criminal justice system to intimidate leaders. I want to ask Governor Badilisha to be steadfast, to be strong, and not to be intimidated. I want to ask the people of Nyandarua to start with Governor Badilisha. Akikamatwa, akiwekelewa makesi ya uongo apelekwe kotini, watu ya Nyandarua wamuombee na wasimame na yeye. Hata governor wa Kiambu, Ruto alimpigia simu, anamtisha, anamwambia ukienda DCP utaniona. Sasa governor atakosa kwenda DCP aende wapi? Na ndio chama ambaye inavuma katika mlima. So nataka kuambia governor Wamatangi, be strong my brother. I know you are under a lot of pressure and intimidation ya kwamba Ruto atakufungulia mashtaka ya uongo, na ni mwenyewe anapiga simu, sio kutumana. Hiyo maneno hata hatukuona wakati ya Uhuru. Uhuru never called us to threaten us. Ni watu yake walikuwa wanatupigia simu. Huyu Ruto anapiga mwenyewe, anasema utaniona, utajua mimi ni rais. Wewe Ruto, tunajua wewe ni rais, si ndio tulikuchagua na si ndio tutakutoa. Stop intimidating Governor Badilisha. Na mimi nauliza EACC, please don't be used by William Ruto to harass Governor Badilisha. Na kuuliza bwana DCI, kabla tukufukuze nyumbani next year, hapana tumika kuhangaisha Governor Badilisha, hapana hangaisha Governor Wamatangi. Stop using the criminal justice system to force people to support you. Wewe kuja kwa raia uongee na watu, tafuta pesa ya kutosha ukuje hapa mlimani. Kwanza hapa Mathira watu wanakugoja. Hawa watu ya Mathira wanaelewa mambo ya pesa hata kuliko Ol Kalou. Kama Kalau ulikuja na 15 billion, Mathira inatakana 30. Si ndio? Kati guo. Kati guo andũ aitũ. Ndikwenda gũkĩria hau, kwenda kũmwĩra mũgĩe na thayũ. Ũguo Bishop auga tutikwenda mbara Mathira na Nyĩrĩ na Kĩrĩma. Tũrĩ andũ amwe, a ithe ũmwe, a nyina ũmwe, Tucarie itĩ na thayũ na mũmenye gĩthurano gĩathira tũgũtigwo gũkũ. Gĩthurano gĩa 2022 gũtiakuire mũndũ, gũtirĩ mũndũ wagurarire. Ithurano cia Mathĩra hau mbere nĩ ikuaga andũ, na tondũ ndĩrona kwĩna ũrugarĩ mũnene mũno wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mathĩra, ndamũthaitha gũtikagĩe mũndũ ũrĩita thakame, gũtikagĩe mũndũ ũrĩhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ kana amũtihie. Mwĩke siasa ya thayũ. Arĩa makũhotana ndĩmanyite guoko mathiĩ mbunge na itĩ iria ingĩ, arĩa matakũhotana menye ũrĩa ngũmabanga thirikari ĩrĩa tũrathondeka. Inyuothe mũrĩ ciana ciakwa, na ndikwenda kũigua mũndũ wa mũciĩ ũrarũa na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano. Ngwenda mwendane, mũiguanĩre tha, na tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ njũĩ nĩ tũcirĩte na tũtikwenda kwaria rĩngĩ ndeto cia anake arĩa gũkũ marakunyanĩire rũrĩrĩ. Topic ĩyo nĩ ndĩrahingire na ndikaria rĩngĩ. Mũmeterere harĩa mweri 10 nĩ mũgeka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na nĩ mũĩ na gũtirĩ ũndũ mũtoĩ, na matua nĩ njũĩ nĩ mũtuĩte. Ndeto icio itigarwo nacio cia andũ acio makunyanĩire, acio mendirie rũrĩrĩ, icio nĩ tũrahingire. Nĩ mũgakora nĩ mũkameterera harĩa mbere. Ndĩrenda kũmwĩra mũikare na thayũ na mwendane na mũtikarumane na mũtikarũe na gũtigakorwo ngũĩ, tondũ tũrĩ andũ amwe, tũmbĩtwo tũrĩ nyũmba ĩmwe, na nyũmba ĩno itũ ĩikare yendanĩte nĩgetha tũhote gũthiĩ mbere na maũndũ marĩa magĩrĩire. Koguo niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Ndiũĩ Kagucia ũkwenda twĩke atĩa, ka mũkageithanie mbere nĩgetha tũheane, tondũ nĩ mũgĩũkire rĩ, nĩgetha tũteithĩrĩrie kanitha ũyũ, tondũ kwĩna ageni mweri 12. Mũkarĩrie mbere kana nĩ mũkwenda kwarĩria gũkũ? No ndĩmũ introduce. Ũka Kamau, rehe microphone ũyũ, reke ageithanie. Ũyũ nĩwe ũratũmire Ruto arĩo bilioni 16 kamwana gaka.